Chache baada ya Hakimu Thomas Simba kutoa hukumu kwa viongozi wa Chadema katika kesi ya jinai iliyokuwa ikiwakabili viongozi hao, makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu ameibuka na kuziangukia jumuiya za kimataifa. Katika kesi hiyo iliyokuwa na makosa 13 ikiwemo la uchochezi, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliwatia hatiani viongozi hao kwa makosa 12 kati ya makosa 13 na kuwatoza faini ya shilingi milioni 350 au kifungo cha miezi 5 jela. Katika taarifa aliyoitoa Lissu mwenyewe katika mitandao ya kijamii, alidai kushangazwa na uamuzi huo uliotolewa mahakamani Kisutu na kuziomba jumuiya za kimataifa kuingilia kati swala hilo kwa kile alichodai kuwa uamuzi huo umetolewa kisiasa na kuwa wameonewa. Viongozi wa Chadema waliotiwa hatiani katika kesi hiyo ni mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mwenyekiti wa baraza la wanawake Halima Mdee, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Tarime vijijini John Heche na mbunge wa Bunda Esther Bulaya.